Nini madirishani mwa watu?
Watakusikia sasa Kaziro. Unanitoa bana, mimi unanitoa kwenye system. Unanitoa kwenye system. Unajua mimi nilikuwa nafanya nini Kaziro? Nilikuwa nafanya uchunguzi. Mimi ni mdadisi. Unajua mambo niliyosomea mambo ya wizara za mambo ya ndani. Ah, Kaziro umenitoa kwenye udadisi wangu nu Kaziro.
Ah, sasa sikiza nikwambie. Umeona hapa mjini utakuja kuuponza. Madirishani kwa watu utapigwa sindano za macho.
Chweka mkure, usiviniambie mimi kama hivyo Kaziro. Usivinitishiemo. Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja. Wewe Kaziro, wewe chuga wewe. Tena nikupe taarifa. Hivi wewe una taarifa kwamba polisi na jeshi la polisi na mgambo FFU wanakutafuta wewe, nimekukatia rabi. Wewe unataka kuniua? Unataka kunitoa roho? Unanipa vitu vya moto Kaziro. Mpaka kichwa changu nakisikia kama kiko msata alafu miguu iko cha mwino. Eh? Unanichanganya akili Kaziro. Sasa nimekukatia rabi. Polisi, mgambo, majeshi yote yanakutafuta wewe chuga. Popote watakapokupata Kaziro, wamesema macho macho. Yaani wewe wakuachi Kaziro. Lazima wakupeleke wakuweke ndani. Huwezi kunifanyia vitu kama hivyo Kaziro. Alafu mbaya zaidi unaniacha pale pale. Eh, mimi nakuja kustuka saa 8 za usiku Kaziro. Naangalia ni saa 8 za usiku. Mtu nimelala pale.
Yaani wewe unajidai kwamba mwanajeshi sio wa Mirambo, sio vita vya Majimaji mlimkimbiza Idi Amin dada. Polisi na wewe wapi wapi?
Wewe nilikwambia ulisikia vibaya Kaziro. Mimi nilikuwa mpishi, nilikuwa napika jikoni. Alafu mimi ndo nilikuwa naongoza bendi zile kuimba imba pale jeshini.
Sasa sikiza nikwambie, mimi mwenyewe kilichonifanya nije hapa ni Dizonga mwanangu, nimekuja kumuulizia Dizonga. Sasa shangaa nakuja pale mlango umeacha wazi, upo dirishani mwa watu unapiga chabu. Mjomba utauponza vibaya huku tauni utapotea.
Tena wewe usiviniambia mimi vya Dizonga Kaziro. Yaani Dizonga ya ndugiro mtu gwange. Yaani tamire Dizonga. Sitaki hata kumsikia huyo neno Dizonga. Kamtafute shoga yako huyo, sijui shoga yako, sijui rafiki yako, utajua mwenyewe.
Oh, utakufa vibaya wewe. Kweli Dizonga hapa kajichanganya.
Naye TANESCO ashafanya mambo yao, naomba hela umeme saizi hapa.
Mbona ghafla hivyo?
TANESCO alitoa taarifa tunakata umeme, si ndio?
Mimi sina hela saizi, mpaka mume wangu arudi ndio nitatoa hela umeme.
Kwa mwanaume gani? Mwanaume wenyewe kila siku mimi simuoni na kuona wewe tu mwenyewe. Kwanza unakaa humo ndani, sijawahi kuona hata siku moja utoe jiko labda hapa upike ule. Kila siku sisi unapikia humo ndani, mwisho wa siku unguza jumba la watu na roho yako mbaya hiyo. Unajua ukipika mimi nitakula, si ndio? Wewe kwa nani mimi na shida kuoga na mlenda wako au dagaa? Wewe unaona leo kula dagaa?
Sasa habari za kupika zinakuhusu nini? Nishaye kuja kugongea mlangoni kwako? Nikajua maisha yako ya ndani. Mbona unafuatilia sana mambo ya watu?
Ovyo. Na ndio maana nikakwambia siku ile unaambia siku ya kwanza nikakwambia hivi, hapa tunataka wakishua. Nilikwambia sikukwambia. Umekuja wewe na miziwa yako hiyo kama mikalala, nakwambia sasa hela umeme unasema hauna. Wewe.
Sasa unataka wakishua hapo ulipo.
Wewe sikia, usinichanganye mimi kichwa. Maana nimekaa ndani huko nimeshindwa kuvumilia joto. Siwezi hata kupumua, maskini ya Mungu. Nife mimi kisa nini na kati hela ipo? Ndio maana nimekuja hapa. Naomba hela umeme mimi nikanunua umeme saa hizi niwashe feni.
Sina hela saa hizi, mpaka baadaye nitakupa. Mbona sio muelewa wewe dada?
Kwa hiyo unatoa utoi? Na kuuliza unatoa utoi? Naomba hela umeme.
Haya, mimi nimekuja hapa hata wiki sina. Leo hii umeme huo umeme gani?
Sasa mimi inanihusu nini habari za kuja kwako wewe wiki? Uenda ujiulize hapo kwamba ulipofika ulikuta umeme upo. Baada ya kuja wewe umeme umekata. Ujiulize hapo kwamba kuna shida. Naomba hela umeme bwana, sitaki kuchanganyana saizi hapa.
Mimi nimeshakwambia sina hela. Mume wangu akirudi atakupa. Kwani unatafuta nini? Unataka roho yangu au?
Naomba hela umeme. Nipe bwana hela umeme mimi. Nipe bwana wewe. Ah, angalia mtoto wa kike unaziwa kama ndala.
Shika.
Ah, la muangalie kwanza. Kwa hiyo nitakaibuka kanwe nini? Dagaa mchele au matembele? Ovyo, mwangalie uso wake ulivyomshuka huyo. Yaani anachokwambia hivi na hapa bado. Na mwezi ujao umeme ukikatika tena unatoa 2000 au 5000 afu mimi ndo Aisha Chogo. Karibu kwenye makazi yangu. Pumbavu.
Ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, he Chogo.
Hivyo unatuchukuliaje familia yetu? Yaani unajikuta nani by the way? Eh? Kwa sababu haiwezekani mchumbangu mimi kaja paka hapa mjengoni kwako, kaja kuchukua msaada wewe umemletea noma. Yaani wewe kama nani mwanangu?
Hivi Dizonga wewe unaongea unafikiria ni kwamba tu unaongea kwa sababu umeamua tu kuongea. Mimi nahusikaje na mpenzi wako? Ile swala la mpenzi wako ni wewe ndio inabidi ubebe majukumu.
Akiwa na shida wewe inabidi umtimizie. Kama huwezi kumhudumia, huwezi kumzingatia mpenzi wako, mwache wengine amchukue ambao wana pesa. So wewe unamng'ang'ania mtu, huwezi kumhudumia, anakuja kwangu mimi eti ananiomba mimi pesa. Yaani mimi nimpe mtu pesa ambaye sina kazi naye. Na kabisa kimekaa sasa kimejizatiti kimekuja kwangu eti oh Chadi, mimi shemeji yako sijui kwa Dizonga nataka pesa, nikafanya ati eti nataka tena ngoma. Like serious, mimi nitoe mtu akacheze ngoma. Brother, hebu kwanza kaa na mpenzi wako chini muongee, asije kwangu tena, sitaki.
Wewe unaongea nini wewe mshamba wewe? Yaani mimi nimwache mama mtu. Mama mtu kwa kuja kuchukua msaada hapa umeona ile kama ile sisi tunafagilia sana au sio mwanangu? Oya, mimi nikwambie kitu kimoja. Hapa mama mtu atakuja kila siku kwa sababu hapa kama WHO, hapa kama UNICEF. Kwa hiyo sasa akija unapozidi kumletea noma mwanangu, mwenyewe nitakuletea noma utaamini dogo noma. Hapo unajisaulisha, wewe una mahusiano na dada yangu. Alafu unaleta pigo kama hizo. Kwa hiyo sisi sote familia. Yaani wewe kama 32 sio 32, kama 45 sio 45, ila sisi hapa 88 familia yetu wenzako. Hatucheki cheki ovyo.
Tena hilo swala mimi sitaki kulisikia. Hilo swala kusema si mimi na mahusiano na Aisha Chogo, sitaki hata kulisikia. I'm tired jamani, nimechoka. Mimi na Aisha hatuna tena mahusiano. Au mnataka mimi nitoke kwenye mtani mimi mtaa mwingine? Kwa sababu naona kama vile mnaninyanyasa, mnanitesa. Yaani nakosa haki zangu za msingi kama binadamu. Mimi na Aisha mahusiano yameisha. Na nimeshamwambia sitaki mapenzi na yeye. Nina mahusiano yangu mapya, nampenda mchumba wangu Tina. Kwa nini mnaning'ang'ania jamani? Simtafuta mwanamume mwingine kama ni issue kama mtafuta pesa. Mbona kama vile mnafanya kama vile mimi ni mtu wa kumtikisa ambaye yani muda wote unatikisa unatoa pesa.
Oya, wewe na Chogo kuachana haiwezekani. Yaani haitotokea hata siku moja. Sio kama unanielewa. Yaani wewe na Chogo kuachana labda mmoja tu mnawe kwenye ndoo mshamba wewe. Sasa sikia mimi ninachokupanga kicha wangu. Hapa demu wangu atakuja na misaada utatoa. Kama hutotoa, oya mwanangu, macho macho. Shamba video.
Chadi kijana mtanashati, macho yake
Hivi mimi wananichukuliaje? Yaani mimi naona kama mimi familia, yaani nafanya kazi kwa ajili yao. Mimi nimeshachoka. Sasa yule tena akija nampiga hata chuma. Aje tena.
Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Ndugu yangu mimi bana na kipengele. Kama unavyoona jombo langu hilo nalisukuma. Na bei nafuu kabisa, shilingi 200,000. Na usishangae nauza 200,000. Hii ni kutokana na Manjegeka amenishika shingoni. Ndugu yangu, mwenye nyumba amenijia nyumbani pale. Ananidai 300,000. Ila 200,000 naisukuma hapa, kuna kalake kako banka nimekahifadhi. Usishangae nimekuja nikiisukuma. Kidebe kimekatia mtaa wa pili tu hapa. Kwa hiyo nakuomba unistiri ndugu yangu 200,000 hizi na kuachia usafiri huyo hapo. Kama farasi we mwenyewe unammiliki. Na kuhusu funguo, funguo ilivunjika tu jana. Kwa hiyo umeuacha kwa fundi pale anaureperepea kunitolea kopi. Kwenye hiyo 200,000 utakaonipa ndugu yangu, naenda kukomboa funguo na kuletea funguo, goma la kwako.
Oh, 200,000.
Yeah.
Sasa hiyo pesa mi sina.
Ndugu yangu, wewe 200,000 inaonyesha unayo. Kwa sababu ulivyoulizia tu bei, karufu harufu cha hela unacho. Alafu usichokijua sisi kwetu hizi zipo ko. Usije ukafikiri nimeiba ndugu yangu. Yaani hizi kwetu sisi tunagaga mahospitalini kwa vilema. Kwa hiyo hapa nakupa tu ndugu yangu, yani ufanye hata ya kutembelea kutoka nyumbani kwenda kwa shemegi.
Sasa mbona boda wenzako huwa wanatumia mbinu tofauti tofauti? Kuna wengine wanasema wanaitumia sijui choki, kuna wengine wanapuliza tenki ili afike tu sehemu anayoenda. Lakini wewe kwa njia uliokuja nazo,
Sasa hii baba hii ya kisasa ikipuliza tenki hii haiachi hata reserve.
hii pikipiki inaonekana sio yako. Lakini pia mimi siwezi kununua hii pikipiki.
Kaka, kwa hiyo bei ninayokuuzia 200,000, yani ni sawa nakupa bure ndugu yangu.
Mimi siwezi kununua kwa sababu siwezi kuliendesha hii.
Mjomba, Kuhusu pikipiki nimekwambia ni ya kisasa. Yaani ukiikalia siku tatu tu inakuzoea yenyewe kama farasi. Ukiweka mikono ukiambia chanika ni mnaingia moja kwa moja. Yaani nimekutunuku tu ndugu yangu.
Sasa hii unaoileta wewe ni kama pale unapomkuta kipofu analipishwa pesa ya kumuona daktari na analipa, na akiwa ajali hali yake. Mi sina pesa ya kuinunua na nina matatizo kibao. Mi mwenyewe unaponiona hapa nipo kama msafiri, ninadaiwa kodi ya miezi 6. Kwa hiyo hapa nilipo ndo nipo safarini, kasoro tu sina mabegi.
Basi poa ndugu yangu, isiwe kesi, au sio bana? Mimi ngoja nikatafute mseti mwingine huko huko mbele. Ila sikiza, yote atakayekuuliza pikipiki inauzwa milioni 2. Usije ukamtajia sio 200,000 wala nini, utauponza mjomba. Nilitaka nikuuzie tu 200,000 kwa sababu wewe ni mwana mtafutaji kama mimi, hangai hangai. Hata itakuskoti kwenda kwenye jobu saidi ya fundi kwenda kwa shemegi namna gani vipi, milioni 2. Usije ukacharaza 200,000 mjomba, utauponza. Baridi, tutaonana baadaye.
We Chadi! Chadi! We Chadi! Ndani upo na nani humo?
Ndani mimi niko peke yangu.
Sasa muda wote unapokuta unisikia au ndo dharau?
Na nilikuwa mbali kule. Niambie.
Nisikilize. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, nimekuja kukupa taarifa. Nataka nikachukue mkopo, hii nyumba tuiweke zamana. Sijui umenielewa? Maana sielewi, sina hata hela, sina hata mia kama jana. Amekuja mtu kuchukua hela mchezo sina. Na kuja hapa naye sikukuta, sijui ulienda kudangia wapi.
Hivi uwaga unavyofanyaga maamuzi yako unavyofikiria, unashirikisha ubongo kwa 100%. Yaani unajua unafanya maamuzi kama vile umechanganyikiwa. Hii nyumba unataka uweke dhamana sijui kwenye mikopo yako. Hii nyumba ya kwako? Au umeambiwa kwamba hii nyumba mimi ni ya kwangu? Hii nyumba ni ya kampuni. Ile kampuni ambayo nafanyia kazi ndio imeniambia niishi hapa. Sio nyumba yangu, sijashiriki chochote, sijaweka tofali wala simenti wala bati. Muda wote unaweza kanitimua nikaondoka. Sina cha kwangu hapa. Kama una mpango mwingine fanya, ila swala kwa hii nyumba sio bondi, sio kwenye mizamana, sio kitu gani, haliwezekani.
Kwani wewe nimekwambia hii nyumba tunauza moja kwa moja au kwamba nikiweka katika mkopo wakichukua wakija siku kuweka zamana hii nyumba ndio basi wanachukua wanaondoka nayo moja kwa moja? Sina kuwa nalipa rejesho na nyumba inarudi au? Sikiza nikwambie. Nenda anachukua mkopo, wewe unakopa kila siku unanipa hela napeleka rejesho. Hela yangu ya kweli kwa 10,000, basi naongezeka 20,000. 10,000 ya rejesho baba, 10,000 ya kwangu ya matumizi. Unaonaje hapo?
Hiyo haiwezekani. Yaani kitu ambacho mimi nataka kukushauri ufanye, tafuta kazi. Tafuta kazi ufanye ili uweze kukidhi mahitaji yako. Ili swala la kuja kila siku unakuja naomba mimi, mara nataka siweke mikopo, si ufanye hivi. Kama ungeona kazi yako, basi tusingefikia huku. Tafuta kazi. Mbona bado binti mdogo unaweza kufanya kazi yote na una nguvu?
Wewe tangu lini ukamuona Aisha Chogo anatulia sehemu moja? Labda ukamuona kuanzia pengine hata masaa matatu amekaa katulia sehemu moja. Maana mimi mwenzako mamangu alikula kuku tangia nikiwa tumboni. Kwa hiyo ndio maana natembea kama chizi, yani muda wote tu, yani nikembo niende huku naenda huku nikembo, yani kitakachonijia kichwani niende sehemu ndio hapo hapo. Na unasema nataka kuchanganya kichwa na wewe. Sikiza nikwambie, sio kama nimekuja hapa labda kukwambia sijui kukuomba kukubembeleza, mpango huo sina. Silili mapenzi sasa hivi mimi. Sina muda wa mapenzi, si umenielewa? Nikikubisi nakuja na cheketua naondoka zangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kukupa taarifa tu kwamba nishaipanga akilini mwangu, sawa? Hii nyumba naweka zamana, naenda kuchukua mkopo. Sawa? Kwa hiyo sitaki kusikia ngengengenga zako zozote hapa, nishamaliza cha kwangu, ila usijali. Kwenye 500,000, kwa sababu naenda kuchukua 500,000 au milioni 1, nitakupa 10,000 ya soda, sawa? Ila limeshaisha hiyo. Bye. Nishamaliza.
Wewe, Aisha.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo,
Utafungwa sasa. Utakuja kusababisha mpaka twende jela. Sasa hii nyumba sio ya kwangu afu unataka. Sasa kama ni 500,000 sio milioni, sasa niambia tu mimi ningempa.
hapo mishari, hajui sogo.
Umewezaje kuja kwa uharaka hivi wakati jamaa mwenyewe sidhani kama kakusahau?
Mkuda, mimi ni mwanaume. Halafu mtoto wa kiume sharti unapopatwa na matatizo itabidi uzikabili changamoto. Changamoto hazikimbiliki. Kwa hiyo mimi nimerudi, unadhani ningekaa mafichoni mpaka lini?
Ni sawa, lakini ungeweza kujisikilizia kidogo ili jamaa maumivu yamuishe. Sasa wewe umempa maumivu, umekaa kidogo tena unakuja. Hata kama ni mimi siwezi nikakusamehe, nitaendelea kukukumbuka na nitakufanyia timbwili.
Mimi ndo Dulibii mzee wangu. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya najua mwenyewe, au mambo mengine yote niachieni.
Ni sawa ndugu yangu, mimi mwenyewe nakukubali, maana vitu vyako huwa unavimaliza kwa haraka sana. Lakini mimi ndugu yako nina changamoto kidogo. Pale ninapokaa, mama mwenye nyumba wangu ananidai kodi yake na amezidi kuwa mkali zaidi ya pilipili. Nilikuwa naomba kama unaweza ukanisaidia 70,000 ili niweze kumlipa pesa yake na haya mambo ya kelele yote yaishi.
Nikwambie kitu kimoja. Fanya kazi bro. Kwa sababu sisi tunafanya kazi. Wewe kila siku kwa mtaani unahangaika tu. Naomba 70,000 naomba. Nikikupa utanirudishia lini? Kama leo umekosa.
Kuna michongo yangu baadhi baadhi na yenyewe pia nikiseti. Hiyo pesa naipata na ni zaidi ya hiyo. Na kurejeshea pesa yako na mimi kuna pesa nyingine nabaki nayo. Kuna michongo yangu naisikilizia. Kikaa sawa tu. Boom, tunamaliza. Nakupatia pesa yako na mimi nabaki na pesa yangu.
Tafuta kazi. Sijui tumeelewana. Hamna cha michongo kusikilizia wala nini. Kikubwa tafuta kazi ufanye. Hela ngumu mzee wangu. Pesa mwanaume eliwi bure.
Sawa Duli. Lakini pia kama inawezekana ombi langu lingine ukalisikiliza. Kwa sababu mama mwenye nyumba kanipa wiki na mpaka sasa hivi zimebaki siku 3 tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unaweza ukanipatia hifadhi kwako ili niweze kukaa kujisikilizia na kuseti michongo yangu ili niweze kupata hiyo pesa nikampatia ili nirudi kwangu.
Kaka, yaani mimi kwangu mtoto wa kiume hawezi akakaa. Kama ungekuwa mwanamke sawa, unaweza ukakaa, najua unaweza ukakaa bure nikakulisha, cha kunilipa unacho. Wewe unaweza ukanilipa nini mzee wangu?
Sasa Duli, mbona hayo ni matusi waziwazi na kejeli ambazo zisizoweza kuvumilika? Mimi rafiki yako nikupe nini? Au unanifananisha na mwanamke? Kwa hiyo mimi kukuomba hifadhi imekuwa sasa ni masuala ya kutukana.
Matusi umetaka mwenyewe. Mwanaume huwezi ukatoka hapo na muomba mwenzako eti naomba nafasi ya kukaa. Yeye na wanaume wawili mnakaa kwenye geto moja. Mzee wangu, mimi usiniambie miche zako. Ikiwezekana kuanzia leo usinijue, nipite kama unijue. Akati nyinyi wenyewe kwenye matatizo yangu, sije kuona hata mtu mmoja akinipigia simu kunipa pole au kunipa msaada wote. Mlikuwa mnajua mimi naishije? Hebu acheni mambo zenu.
Jua linapozama, njaa haijazama, ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta faraja, lakini maisha haya yanajua kuni.
Mbona unanifanyia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzako kila siku unaninyanyasa, kesho kesho, basi nipe jibu langu jibu moja basi.
Sio kwamba mimi sitaki kukupa jibu, mimi namuogopa mkeo.
Ah, yaani kila siku mke wangu, kila siku mke wangu. Huyo mke wangu anakuwa nani? Yeye nani? Au unavyofikiri mimi mke wangu nampenda sana? Mimi mwenyewe naishi naye tu kwa vile nifanyeje? Sio kama na mapenzi naye. Hapana. Mimi kura yangu ipo kwako wewe. Hebu nipe nafasi kwanza kuangalia nafasi mimi naitumia vipi.
Mke wako mkorofi lakini unalijua hilo?
Sasa unamhofiaje mke wangu aliyakuwa wewe ni mwanamke? Mwanamke kujiamini bwana. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Huyo mke wangu ambao unamzungumzia wewe, mimi naishi naye kwa sababu ndio nifanyeje? Sio kama nampenda. Yaani kama unanipa nafasi mimi ama swala mke wangu naye.
Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo.